Tangu asubuhi nasikia kukunya, sijaona kukunya, wameniroga. Imebidi nichukue uchawi wangu hapa Mwakio. Protect me.
Bring the bag.
I'm your small sister. Mwambie Tiffy anikome. I am very bad. I'm a gangster.
Well, let me show you how to open
Kumamake huyo Tiffy. Stupid woman. Ati go and fix your life.
it.
Fix your eyes. One eye iko kwa mkundu. The other eye iko kwa kinembe. Unaniambia fix my life. What life? Mwakio alinitusi. Ule msichana alinitusi, mwambie pia akani stop it. Mwambie stop it. For no reason amenitusi. I was just entertaining my people. Normal life. Akanitukana. You see how Kiki left? Kiki kwanza ni mjinga mwingine alinitusi pia yeye. Pia huyo Tiffy ni mjinga mwingine.
Hebu mnigift. Guys, mnifollow na mnigift.
Wao hawampendi Mwakio. Hawampendi, wanamdanganya. Tiffy ni mnafiki.
Mnifollow, mnigift. Nani ako na lion?
Mnafiki mkubwa. Tiffy ni mnafiki.
Nani ako na ka lion? Lion kubwa. Ile kuna mtoto.
Stay from my life. Ati stay, ati oh, fix your life. Come and fix my pussy. In fact, ambia babako haja fix kuma yangu.
Mnifollow.
Because I cannot fix my life. I cannot. Tell your father to come and fix my pussy. Yes. Kumanina.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ngoja niangalie tena, watu wanaregister kwa wingi. Wow, tumekaribia 600 people. Ala? Register, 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 register majirani, register. Hali abujubuju. Bariki na kuzidishia hapo ulipotoa, nuru iweze kukung'aria, nyota iwake mpaka maadui wa kushangae. Thank you. Guys, ingieni hapo juu. Ingieni hapo juu kwa my bio kuna live event, then register. Inshallah. Ingieni hapo juu guys, ingieni mazobuzobu wote mjifiche huko. Hii inawakumbusha hata kama mtasahau mnapata notification before. Yeah. Mnapata notification before ili tuje tusherehekee mambo yanavyotakiwa kwenda. Tumekaribia 600. Naona hapa. Naona tuko tumebakiza watu zaidi ya 50 tu tunafika 50 nani 600. We can do it, why not? Jirani yote umeingia sasa hivi hapa, make sure una register upya. Register upya kwa sababu ile ya mwanzo nimeidelete, hii ni mpya. Ingia on my bio, click live event then register. On my bio, register. On my bio, live event, register. Haraka sana tukiendaga majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Huyu ni nani? Eti naye alivua baji, utajua mwenyewe. Mama yake Kindi. Anyway, twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Nani kwa guest? Huyu ni nani? Mbona mko wengi kwa hii guest? Mko wengi sana. Nini na nini inaendelea? Mko wengi kwa hii guest. What is going on? Guys, tap tap the screen. Tapuru tapuru. Kama umeingia kwa guest kimakosa, naomba ujitoe. Kama unajua umeingia kimakosa, unaomba ujitoe. Yeah. Muregister guys, muregister. Kwa watu ambao unaingia sasa hivi guys, unaingia on my bio hapo juu, unakliki kwenye jina yangu, utaingia kwenye my bio, utakuta live event, then register. Ni bure kabisa yani. It's free, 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 free. Ala. Tumebakisha watu 20. Watu 20 tunaingia 600 siku moja tu yani. Bado watu 20 majirani, watu 20. Linda, I'm gonna block you, yeah? I'm gonna block you. Yeah, stop it. I'm busy right now, so wacha kuniongelesha vitu ambavyo yani havina nani yani. Nimlete Godfather afanye kitu gani sasa hivi hapa kweli? Mimi na focus hata sijaongea na watu wangu.
Siongea hata na watu wangu, unakuja kunisumbua, nitakublock please. Behave. Guys, tap tap the screen and share the live. Tufike 100K na huku tunaendelea kuregister, tufike hiyo 600 people then to focus nalo yani. Ni mimi nimeidelete hile, naomba uweze kuingia on my bio, utakuta neno linaandikwa register. On my bio kuna live event then register. Nitakushukuru sana. Thank you, very important. Kuna mpya, ile ya mwanzo nimeidelete because of time. Time ilikuwa ni tofauti. Ilikuwa inaonyesha saa 1 asubuhi ya Kenya. Unanielewa vizuri? Badala ya saa 4 za usiku. So ilikuwa inachanganya watu wengi. So na we nyinyi wenyewe ndio mmeniambia ni delete, au sio nyinyi? Mliniambia ni delete. So na mimi nikaona sio kazi, nikadelete. Mimi nilikuwa naogopa kudelete kwa sababu watu wengi mlikuwa mmesha register mkiwa wengi. Zaidi ya watu 1300 mlikuwa wengi already. So mlivyoniambia ni delete, nikaona basi lazima niwasikilize. Here we are, kizungu hicho. Nimedelete, tumeanza zero. Na time ukiangalia time iko sawa, si ndio? Mkiangalia hiyo time si iko sawa kwa sasa? Ya kwa sasa wa nani iko sawa? Time si iko sawa, si mkiangalia kwa sasa? So naomba muweze kunani sasa. Naomba tafadhali kwa hisabu bio na kuregister. Muregister guys, ni bure kabisa yani. Unaingia on my bio utakuta neno limeandikwa live event then una register. Wale ambao mmeregister tangu juzi, nimeidelete ile ya zamani, haipo kabisa yani. Yeah, hiyo inawasaidia kupata notification na kuwaamsha mapema yani, ili tuwe ndani kwa ndani yani. Who is your DJ? As usual, DJ wa mwaka mzima. Huyu alilipwa mpaka atapiga ngoma mpaka afenti. Anaitwa DJ Kamse. DJ kama DJ. Alilipwa yani unajua kulipwa mpaka unapiga muziki una fenti. Ndivyo itakavyotokea. Na nichukue hiyo opportunity kuwaomba, kuwashukuru sana. Tulete madensa pia, hapana. Sihitaji madansa. Msiniangushie account. Dansa ni mimi peke yangu niko hapa. Nitadensi namna hii kama mlemavu. Si mnasemaga sina miguu. Sina miguu, yani kudensi hapa hapa. Unajua madansa ndo wanaangushaga account. Anakuja na tikisa mkundu wake hapo ghafla binivu unajikuta shakaola kinakuramba. Mimi ni mwendo wa hivi. Ni mabega kichwa, mabega kichwa. Ikibidi nitasimama kidogo nirombose rombose, mambo yatakuwa ni mengi. Guys, mregister kidogo. Register guys, register hapo juu. Mambo ni mazito. Guys, ingia, go on my bio. Tukisubiri tufike 100K. Go on my bio utakuta neno live event then una register. Utatetema sio? Yani itakuwa oh mama tetema. Yani mambo ni ya hivi. Kwa sababu ukisimama zaidi ghafla account inaenda. Imagine siku ya event yako ghafla account inaenda. Na ambao mtakuja hapa, ambao mtafungua kamera, wageni waalikwa, wenye viti vya juu, muhakikishe mmefunga matiti. Mutafute bandage za gold na white au white and gold au black and gold. Sitaki kuona matiti ya mtu hapa, sitaki. Viuno kukatika katika sitaki. Ni siku ya kufurahi, sio siku ya kutiana nyege. Saa zingine mnanipaga wakati mgumu. Unakuta mtu kaja hapa na katika katika. Mimi namwangalia, najiuliza sasa huyu anajua mimi ni chuma au? Unabaki unajua una ambao umekaa sehemu moja na ambao kitu imesimama imefika hewani. Nyi wao muelewi tu tunapitia mambo magumu hapa kwa internet. Unabaki tu namna hii kama zezeta fulani hivi. Ukiangalia unatoa macho kama kunguru, unaangalia namna kunavyoenda, kitu imeenda hewani, unasema Mungu wangu nisamee. Mpaka unachukua maji ya kunywa. Unajua maji ya kunywa yanapunguza nyege. Na kunywa maji kitu inapoa. Lakini mnatupaga wakati mgumu. Mtu anakuja matiti yako hivi, mbinuko. Shida yako ni gani? Kutiana nyege bure na kupeana mwezi. So lazima mubehave. Zamu kama upo unieleze. Nataka Zamzam kama upo utaniambia, sijui kama upo. Yeah, uendelee kunitumia majina ya wale ya watu ambao walivaa baji yangu yani. Yeah.
Tumekaribia 700 people guys, na waangalia na waona watu ambao mna register mko wengi, na waona guys. Imagine for only 15 minutes watu 700 already umekaribia kuingia huko. It means a lot guys. Ingia on my bio utakuta neno live event. Oh my God, jaza Mungu akuzidishie ulipotoa. Mungu akupe kheri na baraka kwenye familia, akulinde maadui na marafiki wanafiki waliokuzunguka, na kuombea kila la kheri na kushukuru sana. Yani ulipotoa Mungu akuzidishie zaidi ya mamilioni. And niseme tu I'm very grateful na kushukuru sana zaidi na zaidi na zaidi yani. Asante sana Bujubuju, thank you so much. Guys, naomba mtaptap tuingie hapo. Nataka kupumzika, tumefika 700 people on this kwa siku ya leo tu. Tumebakiza 20 people. Tunavaaje? Kuvaa nini tena? We Makulata, si unasoma Swadi? Si huyu Swadi Hashim amekuandikia, haujui kusoma. Birthday tunavaaje? Oh, unaulizia tu watu wanavaaje? Imagine mimi ni mtu wa watu, si nitakuja nimevaa hivi au si nitavaa hii au si mulisema black in gold au white in gold? Mulisemaje? Mulisema black in gold au white in gold? Mulisemaje? Mnacheka. Nataka kukumbuka mlisemaje? Mlisema black in gold au white in gold? Unajua mimi nawasikilizaga. Data Santa black tena. At least sio white ni gold kidogo hiyo. White na gold hiyo nguo ni nguo aina gani na white na gold? Ni tutaangalia. Black na gold pia nishavaa sana. Hata hii ni black na gold kwa umbali, but lazima tuje nije kitofauti tofauti kidogo. White na gold nitaangalia ni nguo gani yani. Nitaangalia, lakini siwezi kosa humu ndani. Nina nguo nyingi sana, zingine hata sivagi. Tutapata. Kwa sababu sini always ni sini team white. So we have to present white. Yeah. Yes, team white. Yeah, yes Jamal, yeah. As team white. Wewe acha kuandika white na red, kwani ndo mauaji? Wewe una akili kweli wewe? Eti white na red, kwani namwaga damu mimi? Unajua hiyo ni mauaji hayo. Haujai kugundua hata mimi nikivaa white na red hapa napiganaga vita. Haujai kugundua? We pay attention nguo nikizivaa. Kuna nguo ambazo nikivaaga hapa ninakujaga nimewaka moto, si mchezo. Na mimi nikitakuja vita najua ni nguo gani nije nimevaa ili hasira zinipande. Sisi kama team white tutavaa basi, tumesha choose. Tutavaa white in gold. Nyeupe na dhahabu kwa Kiswahili. Yeah, white and diamond. Hapo sawa. Makofi. Okay. Hii hapa nimemwona. Tap tap the screen guys. Na sitochelewa leo. Wewe ni nini? Mimi naambia watu wa tap tap the screen wananipigia muziki. Nataka kutoka kwenye huko kwenye account niingie sasa kwenye kuna mabomu hapa sasa. Mambo ni mengi. Tutaanzia wapi tuishie wapi? Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mengi. Itabidi nifanyie haraka haraka nimalize haraka kama kadri iwezavyo. Aya. Kwani majirani niwaulize, jana sikuwapea chai? Jana tulikuwa tumeshiba pilau jana. Halafu tukagusia gusia kidogo la alifukuzwa kule kwa kina nani huko. Oh, okay. Okay, now I get it. That's why.
Habari za kushinda mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, mtetezi wa wanyonge, wahenga na ndugu jamaa na marafiki hupendelea kuniita Mr. Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Wafula, Mr. Onsare, Mr. Smile, Bolingo Nangai, yote ni majina yangu ya mwisho zaidi. Naitwa Mahiare Jamaa au Kipruto Onsare. Makofi kwangu tafadhali. Kwa wengi ambao mmefika hapa, tafadhali kama hujanifollow na kuomba uweze kunifollow haraka sana, ufollow akaunti zangu zote mbili ambazo unazoziona hapo. Kuna main account na backup account. Kwa sasa tuko kwenye backup account, main account iko hapo chini. Tafadhali make sure umeifollow tukienda nalo, na hakikisha umeandaa maji ya kunywa, ukiandaa kidogo chai ya kahawa kwa umbali. Kiujumla, wauza maji, chapati, wauza vitumbua, mjitambulishe katikati ya comment section, msikanyagane. Sitaki kuona watu mkikanyagana hapo chini ya maji. Mjiandae, ni masaa ya kunywa chai na kuenjoy life is for the living. Kizungu hicho. Baada ya muda mrefu majirani, mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Ukistaajabu ya Musa utaona makende ya Pita Kioi Telegram. Majirani, yasemekana kwamba dada yetu Emma Shiri aamua kupelekwa moja kwa moja Telegram. Yasemekana kwamba mzungu ambaye anamwanya kama uwanja wa kwenda airport Jomo Kenyatta aamua kuingilia kati na kutoa picha za uchi za Emma Shiri, huku akisema kwamba ataleta more and more and more. Kiujumla, Emma Shiri, popote ulipo, sisi kama majirani tunasema pole sana. Tuna kazi ya kuzoom na kuangalia namna Mungu amekuumba kwa sasa, na kesho kutwa video zitakapofika mikononi mwetu nitakuja kueleza majirani ukweli uko wapi. Labda ulinyoa, haujanyoa, unafanana vizuri, tutakuja kutoa pointi zote. But popote mtakapomwona huyo mzungu majirani, hakikisheni mnampiga mawe, msicheke naye comment section, kwa sababu huyo ni mwanamke ambaye amekuja kumwaibisha mwanamke mwenzake ambaye pia ni Mkenya mwenzenu. Msikubali vitu kama hivyo, msikubali unyama kama huo, majirani popote mlipo. Aidha, mambo yanaingilia kati pale ambapo mwanamke ambaye aitwaye Madam Available aka Kawera aka mjane wa Kanyari amua kuingilia kati na kusema kwamba ana feelings za kumtaka Emma Shiri, huku akibusti matiti. Emma Shiri akamwambia kwamba wewe sio type yangu, tafuta wa saizi yako, bado unanuka sura kama shepanzi. Yaani mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, woto woto twende nalo.
Ingiza juu si type yangu Kawira.
Sisi guy Emma, wala imagine Emma, I have all the point.
Siwezi. Kawira, mimi naweza lala hata na wewe ukiwa uchi na nisikuangalie.
Unajua, acha nikwambie.
Wewe si type yangu.
Unajua your agenda, acha nikwambie. Your agenda wanapenda wasichana wajazaa.
My gender is I am a girl. There is a difference between gender and sexuality.
Yaani hiyo nini yenu, hiyo LGBTQ,
Ndio nakwambia there is a difference between gender and sexuality. So mimi I am a girl.
Ala.
Sasa nakuuliza ukipenda matako utafanyia matako nini?
I'm not a man. Mi ndio najua kenye nafanyiaga. Sa we hauna, simekwambia you're not even my type to start with, Kawira.
Tucheze dare match. Sasa nilikuwa nataka kuuza nguo. Tucheze dare match.
Aya, twende.
Baada ya hapo majirani, Emma Shiri agonga msumari panapouma zaidi na kumwambia Kawera, wewe ni saizi ya kina Kanyari, mimi hauingii leo mpaka kiama. Kiujumla ni vile amemkanyaga vile ipasavyo na kumpa ukweli, kumwambia kwamba cheza unapochezaga, mimi si wa saizi yako, mimi si wa type yako. Majirani, kulikuwa ni kubaya, inauma, inasikitisha zaidi. Bila shaka hapo hapo mwanamke bomba aitwaye Sandra aka Kalewa naye aingilia kati na kumtetea Emma Shiri kwa namna picha za uchi zilipovuja.
Mimi, I'm team Emma Shiri. Emma Shiri should not speak. I'm the lawyer.
You stupid ass bitch. Desire. Kumanina. In fact, you are not even a mzungu. You are from Lebanon.
Ah.
Mkimbizi. You are Kemboi. Stupid woman. You and your ex-girlfriend, you and your girlfriend right now.
Ah.
Your girlfriend was dating my ex-friend.
Ala.
My ex-friend left her because she's a very stupid ass woman.
Kumbe sio mzungu.
Because of 120 euro, you think you own the world? What the fucking? Emashir is my friend. I will support Emashir for the rest of my fucking life, bitch. This song is for you. After this song, I'm gonna address you. Wewe, Desire, you look like a panya, a rat. Your face, your complexion is like a rat.
Amesema nini?
Ah.
She's like a rat.
Na ameandika nini hapo?
I don't give a fuck.
Naenda hapo.
You look like a rat.
Ala.
Your eyes, your nose, your mouth, everything. Your complexion, you're like a rat. In fact, Emashir was doing a favor to date you. Somebody like you, motherfucker thing.
Eh.
Said you have Emashir's pussy. We don't give a fuck about it because at the end of the day, Emashir now, Emashir is a man. Emashir alikutumia kuma because you are the girlfriend. So if you think exposing Emashir's punani will make us hate Emashir, we will love Emashir more and more. In fact, Mimi, I will nyonga with Emashir. Don't play.
Kumbe ndo maana.
You are very stupid with your itwaje ile mwanya in English.
Sijui.
Hapo sasa.
Open teeth.
Open teeth. With your open teeth. You are born without your before.
Ngoja nitafutie jina kabisa.
Unazaliwa how many days?
9 months alafu
You are born 8 months, 40 days. That is why your teeth are not complete.
Ah.
You want to compete with big, big people like us.
mwambia hakumaliza 42 weeks, alikuwa 36.
You did not finish 42 weeks. Only 44, 40, 40.
Ala.
You were there only 40 weeks.
30.
When you came out without finishing of the gap, you want to address us?
Ndio hiyo umeambiwa jina kabisa ndio diastema.
Diastema.
Mm?
We are not diastema like you. You are diastema.
Ah.
Us, you are not diastema. You will not address us.
Hey.
You are not our mates, bitch. And
Hapo hapo mwanamke bomba, ukipenda mwite Sandra Abujubuju, baada ya kurepresent wa Kenya na kudai kwamba Mkenya hawezi kutusiwa namna hiyo na kuja kuaibishwa na picha zake za uchi, tukakaa kimya. Mwanamke bomba kutoka Germany aingilia katikati na kudai kwamba mzungu na mwanya wako kama fagio la choo, popote ulipo wewe unajua kwamba umemwaibisha huyo aitwaye Mashiri, lakini ndiyo maana umeendelea kumpatia ufemu zaidi na kumweka watu tuendelee kumtaka. Na Sandra ameongeza kwamba in fact atahakikisha ananyonga na yeye. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Sandra alikuwa na mengi zaidi ya kuzungumza pia.
Emashir was going to work in Dubai. Hakukuwa ameenda kumeet na huo dem. She was going to work like juu hiyo time bado alikuwa na work ABL. Oh, sorry. Yes. Alikuwa na work huko bado as an engineer.
ABL
Alienda kuwork huko. So kufika huko huyo dem akakuja wapi? Dubai.
Tapuru guys.
Wakameet wapi? Dubai.
Bye.
Tufike 200.
Mind you me, huyu msichana alikuja mara ya kwanza Kenya, but Emashir bado hakukuwa amempatia hiyo inaitwangaje ile unaambia mtu ukweli, nataka tuanze relationship. You understand?
Yeah.
Like hiyo clarity that niko sawa na hii relationship, hakuwa amemshow.
Yeah. Mm.
So this girl just kept like anaendelea kumpush, yani akwe wake amclaim sijui nini nini. Jua mimi bado sikuwa nimemeet huyo mermaid.
Ah.
Uh-huh.
Emashir alikuwa amenieleza about huyu mwenye amemeet na yeye Dubai. Huyu mwingine hajaniambia, so inamaanisha hakukuwa na mdate kwanza at that moment.
Of course, hiyo si relationship.
Ah.
Sasa mimi nikafika nikamuuliza, kuna huyu dem naona TikTok anakugift sana, yoitwa hiyo time alikuwa anajiita sijui light workers, wakalaita ule time ya macandles, sijui waklighter, lighter waka wakiangoa, sikumbuki.
Aha.
Si ni yule ni agent of the devil. Ni shetani.
Yeah, hizo vitu za macandles. Hakukuwa anajiita Desire, alikuwa anajiita candles waka ama sijui ndio light waka, candle waka, kama hiyo hiyo, eleweni hivyo.
Hiyo. Candle waka. Candle waka leader, firefighter hivyo.
Yeah.
Nikamuuliza, na umepata huyo gifter, huyo anajiita lighter candle lighter, anakupea malion sana. Akasema huyu dem alini DM akaanza kuniongelesha kona interest. Hata alikuja Kenya but ni vile sikuwa sure na yeye, so sikutaka kukuambia.
Fight.
Emashir ni nani? Nikamuuliza, uko sure hamna kitu na huyu dem? Akasema I'm trying. Nikamuuliza na ule wetu wa Dubai, akasema huyu bado wana push but hayuko sure about it. Unaona? Huyu msichana akam manipulate na malions na manini na manini.
Ala.
Kidogo kidogo ule wa Dubai, kidogo kidogo ule wa Dubai akakuja akaambia Emashir, nataka kukuambia ukweli, I'm married and I have a husband na watoi.
Hey!
But mimi nakupenda. That is after ameshaonja Emashir akajua Emashir ni mtamu, so hataki kumlose.
Of course, nimeona hizo mamunju.
Juu anajua shida itakuja, juu anajua shida. Emashir was going to work in Dubai, hakukuwa ameenda kumeet na
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. Hapo hapo ndipo mwanamke mwenye watoto na mume amua kumwonja Emashiri na kugundua kwamba ni mtamu. Hapo hapo hakutaka kumwacha. Inasemekana kwamba ndipo pale ambapo mzungu alipoamua kusema kwamba Emashiri amefanyeje, amechiti. Too much information yaliyomo yamo, mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Aidha, twende na mtaratara namna kunavyoenda. We hey, ngoja lakini ngoja, bibi ya mtu na watoto juu. Akatest akagundua kuna utamu. Nakuwa confused kidogo hapo. Majirani, aiwe hii kitu mnaielewa au? Anyway. Kunazidi kuwaka, kunazidi kuchangamka majirani, pale ambapo mambo yaingiliana kati. Geoffrey Kadama amua kufunguka na kudai kwamba watu wengi wasijitokeze na kumwambia arudi kwa rafiki wake wa zamani. Watu wengi kujiuliza rafiki wa zamani ni nani, imetoka wapi, inaenda wapi? Inasemekana kwamba Geoffrey maisha yake ya sasa yamebadilika, yuko vizuri, sio kama zamani. Kwa hiyo hataki kurudi kuwa kama tabia za kizamani, kwa hiyo anaendelea vizuri na hahitaji marafiki wa karibu. Hapo hapo nikagundua haraka sana ni nani ambaye anazungumziwa hapo. Kumbe ni Sandra. Sijui ni kitu gani kimetokea between wao wawili. Tumsikize Geoffrey.
Mara mimi ati hapo Sandra, wewe takataka hiyo unaniambia mimi sitaki mafriends wa kitambo. Thank you. Usifikirie mimi ni mlevi. Sitaki marafiki wa kitambo, my dear. Thank you. Nikwambie ujue hivyo. Siwataki marafiki wa kitambo. Last year nilirudi nyuma. Niendelea kurudi nyuma. Are you seriously? Sasa nakunywa pombe na jiheshimu na jua vile nafanya. Marafiki wa kitambo, fuck off. Ng'ang'ana na kila mtu na hali yake. Si mimi nilikuwa rafiki mbaya. Niwafanyie nini saa hii? Wameona hizi gift zangu. Guys, gifting. Nini?
Baada ya hapo majirani, ndipo Kadama aka Madamu Emeka.
Firauni. Matanga, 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 matanga. Majirani, tumepata matanga tena kama kawaida, kama dawa. Mwanadada Erika, TikToker maarufu, aaga dunia. Majirani, yasemekana kwamba mwanadada huyo Erika ni mtu ambaye alikuwa anafahamika sana hapa kwenye mitandao, na kwa sasa Mungu amechukua roho yake. Yasemekana kwamba amepitia depression mbalimbali, hakuwa na watu wengi ambao ana uwezo wa kuzungumzisha mpaka pale alipoamua kujitoa uhai wake. Mashahidi zaidi watupatie ujumbe wa kile ambacho kinachoendelea. Na kama kuna rafiki katika maisha, hakikisha mnapigiana simu, hakikisha mnajuliana hali, kwa sababu watu wengi pia wanapitia mambo mengi, na nyinyi marafiki ambao hamtaki kuzungumza, mtafute hata mtu mmoja mumzungumzishe matatizo yenu, no matter hata kama dunia imebadilika kiasi gani. Msife na mambo yenu mpaka it's too much. It's too much.
We've lost another TikToker. Rest in peace to Erica. Na majamaa, usisahau. Ever mindset yako weka positive, usikuwe na suicidal thoughts. Yeah. We've lost another TikToker.
Kwa ambao hawamjui Erika, anaonekana kuwa ni matajiri sana, ni msichana mdogo tu na ni mrembo mashallah. Sitaki kumuonyesha. Msinipe kibarua bwana. Msinipe kibarua, mnamjua ni mrembo sana na anaonekana kuwa ni matajiri. I don't know what happened, lakini amejiua. Okay, let me screenshot then. Huyu hapa. Ngoja nipunguze mwanga. Ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Mnamjua? Sijajua ni ako nchi gani, but bado ni mdogo sana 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 sana. Very beautiful. Amejua kwa sababu ya depression. Amepitia mambo mengi zaidi, ikiwepo mambo ya mapenzi, mambo ya hapa, maana hana mtu usahihi wa kuzungumza naye, akaamua tu kujiondoa uhai kwa sababu ndo solution ya mwisho ilikuwepo. Yani guys, depression is real. Depression inaua na watu wengi sana wanakufa, kitu ambacho sijui kama mnakielewa. Watu wengi sana wanakufa. Ndio maana jirani, kama una mtu ambaye unamwamini, usimwamini 100%, lakini hakikisha unaongea kitu na kutoka. Hakikisha unaongea kwa sababu jirani huwezi elewa ni kiasi gani hii kitu inamaliza watu. Watu wanakufa kwa uharaka zaidi yani. Watu wanapitia mazito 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 zaidi yani. Huyu msichana ukimtazama, sijui kama ana miaka hata 25. I don't think so. Sijui kama amefikisha. But amejitungika ndani ya nyumba. Amejitungika asubuhi unakuta mavi yako chini, mtu ameshakufa. So ndio hivyo. Hakikisheni mnazungumzia, mnawajulia watu. Watu wanasema ako 17 years. Wow. 17 years. Are you for real? She was below 20. Oh my goodness. Unaona sasa? Micha hii kama hizi sometimes bwana kuzungumza roho yangu inaenda spidi sana yani. Wow. Na ni karembo. Ni karembo sana. Ni mrembo. Amekufa na utamu wake. Amekufa na utamu wake. Matiti saa 6:30. Una kasura kake kazuri, kasura ka Kisomali. Nywele ndio hizo mashallah. Body yake ni namba 8, figure namba 8. Pole sana.
Tutafanyaje? Ndo dunia tena majirani, tunapoelekea hatupajui. Napitia magumu. Naomba kuingia kwenye modi nitoke kwa hiyo chai majirani. Naomba mnipeleke na mtaratara wa modi. Msichana amefariki leo imeniuma, utafikiri ndugu yangu yani. Na I can imagine kwamba labda mtoto wangu amefariki. Hapo naudhu billah. Kwa age kama hii inakuwaje yani? Alifariki anaitwa Erika. Ingia FYP utaandika Erika utamuona. But kifo cha kujitakia siku zote cha kujiua. Mungu hapendi, Biblia na Korani imekataza. Sio Mganda, ni Mkenya. Ni Mkenya. Viwasi jirani. Si nimeshawaonyesha yeye, niwaonyeshe tena. We mimi nataka kutoka kwa hii mudi ya nani ya vifo. Kidogo tu. Huyu hapa. Unako kasichana kale, una ndivyokuwa mrembo. Huyu ndo amejiua. Umeshamuona? Umemwona? I know her well. We are we ni ndugu yake? Eti unamjua ni ndugu yako? Aya, kuja hapa. Before niendelee na chai, lazima unieleze kwa sababu hii kitu imetustua sana. Nikusikilize vizuri. Karibu jirani. Kwenye chai sipandishagi mtu, lakini hata nikusikilize kidogo. Nimekuvuruta hapo. Na usinidanganye. Nimekuvuruta, nimekutumia request wewe. Mnapenda kujifanya ndugu wa marehemu. Jitokeze hapa. Mnapenda watu wakisha kufa, wakiwa wai, mbona alishindwa kukama wewe ni rate na si ni rated na nini? Mbona kwa kukutafuta kabla hajafa? Lakini mtu ameshakuwa marehemu umejitokeza, ndugu yangu, malaya mkosa nyota wahedi wewe. Tangu lini akawa ndugu yako huyo? Eti na I know her very well, ni ndugu yangu. Panda hapa juu ujieleze, ni ndugu yako kivipi? Ndo kwanza umemsikia hata leo labda. Sidi Baby aka Malaya wa kizamani, mwanamimba wa kisasa. Yasemekana kwamba juzi usiku ajitokeza na gari yake kukwaruzika. Ndipo aliposhuka kwenye gari na kwenda kupigana. Baadaye na kushikwa huku amepigwa mpaka wigi ikavuliwa majirani, lakini nasemekana kwamba alikuwa ni Cindy. Katika video zangu nilizozipokea majirani, huyu si ni yeye, nilipewa na wambea. Kabla ya kuendelea msije mkasema si namna gani. Unajua tabisha. Hajui kama huyu si ni yeye huyo. Mnamwona? Ni hapo malaya huyo wa kizamani alipoingia katikati na kwenda kupigana vita za wanaume. Hapo akijiita kwamba yeye ni celebrity, majirani aliinuliwa juu juu, matiti nje, pa wigi kapigwa chini, akaambia tutakupasua, hapana tambua times 10. Ndipo alipowatukana watu namna hii. Malaya huyo majirani, kinyongi wa zamani, mpiga rimoti kwa kuma, ndipo alipoingia kwenye gari na kuondoka baada ya kugundua kwamba watu wa Githurai hapana tambua celebrity wao ni nalo nalo. Kunazidi kuchangamka, mambo yanazidi kuwa mengi pale ambapo mwanaume mmoja pia ajitokeza na kudai kwamba anapitia magumu zaidi pale ambapo alipoenda kufanya mapenzi na mpenzi wake au mwanamke yoyote ambaye alikutana naye barabarani na kujikuta kwamba kuna ugonjwa ambao anaumwa wa kuambukiza, wenzake wanapona, yeye haponi. Akadai kwamba Anatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kujua maswala ya udaktari zaidi na kumwambia ni dawa gani atumie kwa sababu anapitia magumu. Mwanaume huyu ana mengi ya kuzungumza. Karibu sana Ototo.
Nasikia watu wakisema niko na ukedi. Mi sina ukedi, but mi ni mgonjwa. Ugonjwa ingine hapo weird sana. So acha ni explainie. Yote mwenye niligonjeka niliweza kutoa pass through njwanga. So nikaendanga chemist wakanidunga sindano na wakanipatia madawa. So nikadhani imeisha. So kuna dem fulani tulikuwa tumekosana hiyo time, but alikuwa ananikolingi akidai kudishiwa, but alikuwa na boyfriend. So ile design manze akanikolingi akaniambia unaweza come over, alikuwa na stay Witeithie. So nikaendanga Witeithie. Before tukulane nikamwambia by the way na mimi nilikuwanga msick but nimeenda hosi. Nikamwambia kama uko sure tukulane na CD. Akasema zi haina noma. Kaambia uko sure manze, akatoa nguo akaingia kwa kitanda. Ningefanya so tukakulananga. After siku mbili akagonjeka. Unaona, akanikongilingi akaniambia amekuwa msick. But yeye vile aliendanga hosi akadungwa sindano aliponanga. But imagine mi sijaipona hadi wa leo. So mi sijuangi kama ni damu yangu, sijui ni nini by the way. Ni too confusing. But nafaa kwenda kwa urologist. Niliambiwa nikienda kwa urologist na atajua shida yangu. Juu manze mi nimetumia kaa 50,000 manze na sijaipona. 50K. Hadi nilichoka kuenda hosi. Alafu by the way mimi msinihurumie. Mimi maisha yangu sahii ni 50. Mimi sahii niko na mboka. Hadi niko karibu kupata manzi. Kuna manzi maji na anipenda nikiwa mgonjwa. And then niendeleeni tu kuniongelea. Unajua mkiendelea kuniongelea
Baada ya hapo mwanaume huyo na kutoa allegation nzito kama hiyo, na akadai kwamba alifunga safari na kwenda ushago, ndipo alipoamua kuomba mpaka maji ya kuweza kujisafisha baada ya kuweza kunya. Majirani yasemekana kwamba hakuitisha kupewa maji wala tishu, bali alipewa majani ya kujifutia huko nyuma. Na baadaye baadaye alipofunga safari akagundua kwamba ile majani kuna mahali yanamuwasha, akajua ni hali ya kawaida. Alipofika Nairobi na kuanza kusafisha huko nyuma, ndipo alipogundua kwamba majani yaliyotumika inawezekana ni dawa za mizimu ya watu wa kizamani. Tangia siku hiyo huwa akitembea anawashwa, ni kuhara na kuwasha. Majirani tumsikilize pia zaidi. Mambo ni
mi huwashwa na shimo ya matako. Wacheni niwaambie vile nilipatanga hiyo. So kuna time fulani nilikuwa mi huwashwa na shimo ya matako. Wacheni niwaambie vile nilipatanga hiyo. So kuna time fulani nilikuwa nimeendanga Migori biashara fulani. So nikiwa huko, by the way, mi huumwa na tumbo like mbaya. Mi huhara daily, maybe once or twice per day ndio si harangi, but the rest mi hushinda tu nikiumwa na tumbo like for the last 15 years hadi nilishazoeanga. So nikiwa huko nikasikia kwenda choo. So nikamwambia anisaidie choo, si ndio? So kiasi kiasi amenipeleka choo, choo yenyewe ina face nyumba ya mtu na ina mlango, unaona? Yeye akakaa huko kando. So nikaenda choo, vile maliza nikamwambia, unaweza nisaidia tissue manze? Jo manze, nikasikia amefanya malips. Akanipatianga malips nijipanguze nazo. So unajua huko hivyo interior ushago. So huwezi jua. So ilibidi manze nitumie tu matawi. So si nikatumia matawi. He, sema manze vile nirudi Nairobi juu hiyo story, kuna story happening huko, watu wakashikwa, watu wakaenda jela, but mimi nilihepa. Vile nirudi Nairobi manze jo, nikapata na washwa na haga. Tangu hiyo time mi huwashwa na haga, lakini mi huwashwa nikitembea for long distance. At first ilikuwa inawasha nini, then ikachanga, then nilipatanga remedy. So remedy yenye nilipatanga ni ya ku like lazima ni shave haga, like hizo manywele nikishave, manze sisikiangi. So nikitembea long distance ndio nasikianga kuwashwa, but hiyo time zingine sisikiangi. Then oh, nimwambia story ya nini tumbo. By the way, for the past 15 years nimekuwa nikiumwa na tumbo hadi nilishazoeanga. Nini ingine? Oh, mi kuanga na pneumonia. By the way, baba yangu alikufanga akiwa kijana na alikufanga na pneumonia. Then coincidentally hadi mimi nakuanga na pneumonia. Na ujue weirdly, manze nimepata pneumonia mara mbili, nimepelekwa hosi mara mbili, hadi kuna time nilikuwa na senke nikauzanga. Nini ugonjwa gani ingine? Oh, nimekuanga nikiumwa na like mguu like uncontrollably, like hapo kwa magoti like for the past 2 years na sijaijua shida ni gani. Alafu si ati nawaambia hizi shit ndio mnisaidie.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, mtamweleza dawa ni gani FYP aweze kujisaidia. Mazito majirani, sogeeni kiti cha mbele. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Thank you so much. Hey. Hey. Hii story ni nzito. Ngoja ni verify kidogo. Majirani, inasemekana kwamba mwanadada aitwaye Nyasumbi, dada yake na huyo aitwaye Cindy Baby aka Rimoti kwa Kuma, yasemekana kwamba ni wa Mlambezi, wa Mnyonyezi, wa Mtombezi. Baada ya kurudi kutoka Qatar, majirani, inasemekana kwamba Cindy Baby aliamua kugundua kwamba simu nyingi ambazo zinaingia kwa dada yake ni simu za mapenzi na wanawake na sio wanaume. Ndipo hapo Cindy kama kawaida aliamua kuingilia kati na kumwanika na kudai kwamba anahisi kwamba dada yake ni lesbian. Tukajiuliza hao nao kivipi? Mambo yakawa ni mengi, na hapo hapo mpenzi wake wa zamani pia alikuwa na mengi ya kuzungumza. Kabla ya kumleta mpenzi, tumsikilize Cindy Baby. Woto woto walete.
Yellow. Ocho ina ujinga. My sister doesn't have boyfriend and he is in love with, and Nyasumbi is like, what is he doing?
Eti.
Anajaribu kudu. Asinijaribu mimi. He. Nyasumbi asinijaribu. Asinijaribu hata na 1 second.
Funguka. Ongea yote, acha kujifikiria.
Acha nionyeshe hiyo nini inaitwa nini? Yellow.
Ongea Cindy.
Ochopo sa ina ujinga. My
Cindy, tunaomba ufunguke ukweli wa mambo yote yalipoanzia. Hakuna mambo ya ujinga, tunataka kujua hayo mambo ambayo umezungumza mwenyewe kwa mdomo wako kumuhusu dada yako. Ishu ni gani? Tueleze bila kuogopa. Umetuelewa? Tueleze bila kuogopa, kwa sababu haya mambo isije kasemekana kwamba umetungiwa. Lazima useme ukweli.
Yawa kudwa pielo to pieluru malo yawa. Kwanza joma chieth gi dung ji ariyo ot ka Nyasumbi gi nani? Nyasumbi gi JJ. Nani sio Nyasumbi, Brighton gi JJ piele uru malo. Chieth wuok mar Nairobi.
Mbona umechanganya mambo? Wananyama.
JJ na Brighton, JJ unakunianga wapi? Juu ama hapa?
Lazima tuseme.
Nikupate tena. Hii ndio mnafanya hii sitting room inanuka hivi.
Sema ukweli.
Sasa sipati amani, nashinda nikitema mate.
Kwa nyumba.
Aparo kata ni chieth ni oriwore gi ma Brighton. Abu pielo. Ama ni wanyime food 2 days.
Mavi tena, tukijiuliza Mavi anatoka wapi, bado tunajaribu kumbembeleza Cindy atueleze kinachoendelea kwa kile ambacho aliongea kwa mdomo wake kumuhusu dada yake na kudai kwamba anahisi kwamba dada yake anaramba kasusu. Mambo ya Mavi ni baadaye. Tueleweshe kama upo Cindy, na kama hutaki kutuelesha utatuambia baadaye.
Unakunianga wapi? Juu ama hapa? Nikupate tena. Hii ndio mnafanya hii sitting room inanuka hivi. Sasa sipati amani, nashinda nikitema mate.
Kwani ametoa?
Aparo kata ni chieth ni oriwore gi ma sister doesn't have
Majirani, lazima tutafute hiyo recording atueleweshe kwa nini mambo hayako sawa.
yellow. Ochopo saa 12 odhiambo pielo. Si unafaa ukunie once in a day. Mbona watu wanakunia times 3?
Hii recording iko wapi? Kwani nani wamelipwa wameitoa au inakuwaje?
Sister yangu
Hiyo hapo nimepata. Subutu.
simuoni vizuri. Sister yangu simuoni vizuri, ni kama ni lele. Kuna sister yangu, mbona sister yangu hana boyfriend?
Why do my sister doesn't have boyfriend and he love a lady? Sina ujinga. My sister doesn't have girl boyfriend and he is in love with, and Nyasumbi is like, what is he doing? Anajaribu kudu, asinijaribu mimi. He.
Baada ya hapo Cindy Baby baada ya kutangazia umma na kudai kwamba anahisi sista yake ni wa Mlambezi wa Mnyonyezi, na dalili kubwa ni pale ambapo sista yake huongea na wanawake sana kuliko wanaume wa aina yoyote. Yeye ni mtu wa wanawake. Na hapo hapo la kustaajabisha ni pale ambapo sista yake amekuja na tabia ya kutoa ulimi kama nyoka, eti kitu kidogo anatoa ulimi. Cindy anahisi labda muda wowote atarambwa mwa hiyo nyumba, lazima ambie majirani mapema kabla hakijaumana. Mambo ni mengi, masaa ndio machache kwa hii platform. Naambie Collins, majirani, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Aidha ni majirani, congratulations to Hannah Benta. Majirani, yasemekana kwamba usiku wa kuamkia jana Hannah Benta aamua kupata mtoto. Hannah Benta ajifungua mtoto kwa njia iliyokuwa salama, mtoto mwenye afya njema, mtoto mwenye rangi yake, mtoto ambaye tunajiuliza imekuwaje kuwaje. Ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Hannah Benta, popote ulipo, timu majirani tunakupenda sana, tunakutakia kila la heri, new mom in town. Mungu akubariki, akukuzie mtoto wako, Mungu akupe afya njema. Mambo ni mengi sana, masaa ni machache. Woto woto, kama kuna nyimbo ya aina yoyote utuwekee tuweze kwenda nalo tukimuenjoy, tukienjoy siku kubwa kama hii ya Hannah Benta. Ni nyimbo gani hii hapa? Machunia kama Machunia, karibu sana. Baba Junior pia tunataka kujua sasa, tusengenye kidogo. Nataka kujua itakuwaje, kwa sababu wanawake wengi kuna ambao wakibeba mimba wanachukia wanaume wao ambao wamewapa mimba. Sasa this time around tutajua ukweli wa mambo. Kama kweli chuki between Hannah Benta na Samiri ilikuwa ni mimba, tutajua, na kama yani tutajua ukweli wa mambo yote hapa. Ni mtoto wa kiume nawe itakuwaje? Kwa sababu damu huwa haijifichi majirani. Damu ya mtu haipotei, no matter what. Damu ya mtu haipotei. Hata tuingilie sisi kiasi gani, tuingize chumvi, tuingize moto, baba mtoto tabaki baba mtoto na mama mtoto tabaki mama mtoto. But this time around nataka kujua tulichezwa au walikuwa wanaongea chini ya maji. Au walikuwa wanaongea chini ya maji. Tutajua mambo yote. Unajua alifichiki tu. Unajua Samiri pia anapenda kuprove point alivyo. Anapenda kuprove point. So atajitokeza tu kwa sababu naye anasafiri. Samiri na sisi pia anasafiri. Aibu itakuwa ya kwetu tena? Do you think so? Aibu si ya kwetu. Hata sisi tutawabadilikia, tutawageuka. Si mnajua tunavyooperate hapa. Wakirudiana tu ghafla bin vu, tukiona mambo haeleweki tunawageuka, tunamwacha kivyake. Na tutadai kwamba ilikuwa ni AI, hata tuwahi kumtetea, tumjui, hatuwajui. Unajua mambo kama hayo. Tumepata Pepe Boy. Anyway, congratulations Hannah Benta. Mimi kwa upande wangu mimi, yani mimi nimefurahi sana na Mungu akujaze kheri na baraka na mtoto wako Mungu ampe afya njema njema sana. Naomba kwenda nalo. Baada ya muda, majirani, watu wengi huanza kujiuliza Bosskhan chai zinatoka wapi? Baada ya kuwaambia kwamba AI imejitoa, mtume, wallahi nilikuwa nimeweka AI, mbona imejitoa? Si ipo. Nyie hamuioni, mimi naiona au? Si AI ipo.
Unanitia uoga bwana. Unajua ikijitoa ujua wananisikiliza, unatakuja kunifungia. Iko sawa. Baada ya wambea na wadaku wa mtandaoni, baada ya kuanza kujiuliza, Bosskhan siku zote yuko mbele ya muda, chai zake zinakuwa ni legit, anapigwa vita kwa sababu ya chuki na wivu wanaomuonea. Wakasema haiwezekani Akothee aka Madam Boss kuachana na mpenzi wake Nelly. Majirani, nilikuja hapa nikawaambia kwamba nimepata chai legit ya kile ambacho kilitokea between ya Akothee na mpenzi wake aitwaye Nelly. Niliwaeleza kabisa kabla Akothee hajawaambia. Majirani wajitokeza kimbikimbi na kwenda kumuuliza Akothee. Tumeambiwa na jirani kwamba muliachana na Nelly, na Akothee alithibitisha ni ukweli kabisa. Mambo mengi yalitokea na ukweli waliachana. Majirani, siwezi kuwapa kitu ambacho hakipo. Mimi naletewa vitu vingi kwa inbox. Naomba tumsikilize Akothee akizungumza kuhusu mpenzi wake Nelly.
Nimeona wengi wenyu hapa wanaulizia Nelly Oaks. Simuulize hata watoto wangu jamani. It's only my children that are constant in my life. Everyone else can be replaced. It's only my children that are constant in my life. Even Akothee cannot be replaced. There's only one Akothee. Sasa wewe una miss mwanaume mwingine kwa page yangu kwa nini? Alikuwa anakufanyia nini akiwa hapa?
Kempinski
Hmm?
Kempinski
Nauliza.
Baada ya hapo, Madamu Akothee ndipo ajitokeza na kukubaliana na ukweli ambao nilisema kwamba yeye aliachana na huyo ambaye alikuwa ni mpenzi wake Nelly. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ndipo mwanaume wa Nyasumbi aingilia kati baada ya kusikiliza kwamba Cindy Baby na kudai kwamba sister yake ni Lele aka wa Mlambezi wa Mnyonyezi, na yule kijana ambaye alikuwa na mdeti huyo Nyasumbi amekuwa na mengi ya kuzungumza. Kitu kuruka, twende nalo.
Amezaa na ndugu yako mwenye anafanya electrician. Fuck you motherfucking shit. Sisi tuko America, sisi ndio magifta wako na umeharibu kumanyoko. Gasia takataka. You know fucking shit I'm saying? Mali safi hii watu ati amekasirika nimeongea na Nyakwari. Nyakwari is more better ahead than her. Nyakwari apigipigi kuma kuma taputapu. Nyakwari yeye anakula biashara yake. That's why I decided to meet her. You unaona? Huyu ako na kinembe kila saa kinamuwasha washa, anataputapu kinembe, anataputapu kinembe. Motherfucking shit. Unaomba omba hapa. Ndio nilikuwa nakutumia 2000 ununue kwa sababu ya King Master. Tangu King Master atoke, ona vile ameparara. Wewe ni umbwa Cindy malaya takataka gasia. Hatunaambia watu kitukuruka naogopa kuchambwa. Wacha nimwambie mimi niogope, siogopi. Niko na lawyer mali safi hapa. Mali safi nilikwambia hii kitu hii ni takataka. Ona tu kazi yangu ni kulia online. Umbwa enda osha kinembe, wewe uko na ukimwi. Unafanya janabi anakula preso pepe bure. Umbwa gasia wewe, mwizi wa mboro za wanaume. Nini wewe?
Kwake.
Wewe hakuna kitu uko nayo wewe, kuchangiwa tu. Angalia Mali safi, Mali safi yako na saluni yake anajenga usiku na mchana. Wewe ni kuomba tu na kulialia hapa. Nichangieni. Mtoto wako ataona kuma zako zote. Hey, haina shida, mimi ni Mkongo lakini sister yako alikuwa amenipenda. Sister yako alikuwa analia. Sister yako alikuwa ananililia mpaka anakwambia, Cindy, nataka nijinyonge, nataka nijinyonge, nataka nijinyonge. Eh?
Nilijirekodi nikajiuza. Wewe ni nani kuniambia?
Kuma. Haya, onyesha watu evidence kutumia 70,000 ya tangi.
Onyesha evidence. Ati mimi nilikuwa nakununulia tu condom ya King Master ya kutombe tu.
Uchukue
Nilikuwa nampea alafu namnyang'anya motherfucking shit.
bibi yangu
Umbwa kama vile wewe mwenyewe ulilala na baba yako akakufa, unafikiria watu wote wanazalana na bibi zao.
ya
At least mimi nililala na bibi yangu.
unaenda na
Wewe uliua bwana wako, uliua baba yako, ulibai baba yako stress kwa sababu unaingiza ngumi kwa kuma, unaingiza kichwa, unaingiza gari ya moshi, malaya takataka guokne.
Wait, kitu kuruka.
Of course yes, wako na mmoja.
Kitu kuruka.
kama what is the
Hey.
Ati anauliza gari la moshi. Ati anauliza gari la moshi.
difference?
Huyo anaingiza gari ya moshi kwa kuma, sasa unafikiri itatoa moshi ama wanaume watapenda? Malaya hii ghasia takataka.
Nyasumbi
Eh? Haya, ngoja ona okay, kama mimi ni ajuza, mbona Nyasumbi alikuwa na stick na mimi?
na mkuu
Mbona hii kesi imetokea? Nyasumbi alinitangaza kwa internet ati huyu ni ajuza, alafu akarudi akaanza kunitongoza, akanyang'anya best yake bwana.
US na
Best yake alikuwa amenichukua. Best yake anaitwa Maya. Acha sasa nifunguke. Best yake anaitwa Maya, alikuwa ananitongoza ndio amenitusi nikachemuka.
kuruka pia
Eh? Niko na message per dongo, owacho ni, guok ni, eh?
pole pole kwa Mwarabu.
Kuma nyoko. Mimi niko Amerika, unajua sister yako hata alifukuzwa Lebanon.
My sister,
Hayuko Saudi Arabia, yuko Lebanon. Ni kadama anafanya kazi mara moja kwa mwaka.
Sasa alisharudishwa.
Ui, Cindy.
nonsense. Kama
Utataputapu hiyo kuma, utataputapu hiyo kuma na itapitiwa, na mimi nitakuja na sudo na nitakudinya. Nitakuja na sudo na nitakudinya na ngumi. Mimi siwezi ingiza mboro yangu kwako.
Ala,
Nasikia kibakuli.
osha choo ama
Kibakuli kama nyungu, kuma kama nyungu, kama sufuria mkeleke sakane toba nyoko pierguo kuno umbwa wewe gasia takataka.
kimo US gani?
Ati mama Nyasumbi amepata mtu kutoka Amerika, ati mimi kumanyoko Bulali na mbona unaongea leo?
Kublock.
Unaongea nini? Imekuasha, imekuuma, imekuuma, imekuuma.
Use my sister. Wakati nilikuwa nampeleka
Your sister amezaa na brother yako, ume use my sister, mnamficha hapo motherfucking shit.
yangu imenyamba, yangu imenyamba
Eh? Yako imenyama, imezeeka, imeoza hata ina wewe kula dawa. Anza wewe mali service, mwambie mtu aende kula dawa.
kwa
Anza kula dawa.
kuna kitu sijakielewa hapa. Mumesia hiyo chai hapo. Eti sister yake amezaa na brother yake wamemficha mtoto. No, sijaelewa hapo. Eh?
Uli kama nyungu, kuma kama nyungu, kama sufuria mkeleke sakane toba nyoko pierguo kuno umbwa wewe gasia takataka.
US gani?
Ati mama Nyasumbi amepata mtu kutoka Amerika, ati mimi kumanyoko Bulali na mbona unaongea leo?
Kublock.
Unaongea nini? Imekuasha, imekuuma, imekuuma, imekuuma.
Use my sister. Wakati nilikuwa nampeleka
Your sister amezaa na brother yako, ume use my sister, mnamficha hapo motherfucking shit.
yangu imenyamba, yangu imenyamba
Eh? Yako imenyama, imezeeka, imeoza hata ina wewe kula dawa. Anza wewe mali service, mwambie mtu aende kule dawa.
kwa
Anza kula dawa. Mimi ni mkongwe, lakini sister yako alikuwa ananiramba ramba mkundu, anataka kitu kuruka ni my husband.
mtoto wako mimba umekosa
Tunaenda mpaka family meeting, mnakuja family meeting.
kama umekosa kinene, huyo mtoto wako akuzalie mtoto mwingine.
Haya mambo ni mazito.
Kitu kuruka ni bomba motherfucker shit. We.
Sandra ananipigia niko kwenye chai jamani. Katikati ya chai Sandra unanipigiaje jamani? Sandra, kwani uko hapa?
Wait, nipandishe ni adui.
Guest, okay, kuna watu 15. Okay, unatumia akaunti gani? Oh, okay. Ala, kumbe yuko hapa mwanamke bomba.
Sasa, oh my God. What's oh my God? Mzungu, what's oh my God? Nitakupiga ngumi uzimie. You think
Sasa itabidi mute ni focus kwanza.
ah, ni mute basi.
Ni hebu nikuone kwanza.
Say hi. No, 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 no. Say hi.
Hello.
This is my cop.
How are you?
This is police, police.
Oh, okay.
Kiss me here, baby. Mwah. This is my brother, you know that. Yeah. Put for me alcohol because I'm going through depression. Put more, more, more. Sasa acha nikwambie. Ulikuwa oh, acha ni mute.
Ngoja nifanye haraka haraka then nikuachie twende nalo.
Sipendi unafiki. Wala nikwambie. Jana I think nimetoboa mkundu jana. Mkundu una
Umeongea kwa ninaleta recording, usijali we mute.
nimetoboa mkundu.
Uzuri chai yako tutakunywa ukiwa hapa. Sasa tutafanyaje? Chai is for everybody. Baada ya hapo, majirani, kama mnavyoona,
Mbwa takataka.
kitukuruka baada ya kuingilia kati na kukanyaga vilivyo mwanamke huyo aitwaye Cindy, yasemekana kwamba ghafla bin vu mkorogo ulipotea, na hapo chini ya maji yasemekana kwamba umedunda, na huku amtafuta Amali Sonko aweze kumpa mkorogo original, kwa sababu sometimes michambo na micharazo inakufanya uso kufubaa na kurudi kama chura karukaruka chura. Aidha ni vita kubwa yaingilia kati kati ya mwanamke bomba kutoka Germany na watu wa timu Yellow. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, tupate matangazo kabla ya kwenda timu Yellow, Sandra akienda nalo.
Nimepata message nakwambia. Mimi kuna watu wameniuliza how I dealt with my depression. Kwa sababu kuna watu kumbe Kenya kuna ukimwi hivyo. Kama mko Kenya mko careful. Sasa hivi nimefungua biashara nauza madildo. Msitombwe tombwe mtapata magonjwa. Promote my business guys. Nimetuma message na watu wengi wananiambia kuna ugonjwa nyumbani, watu wanaogopa, madawa sahi hakuna, wafanye nini? You know? So mimi sahi nafanya nauza vitu za kujitomba tomba. Mujitombe hata mchukue hata hii mujitombe. Nyinyi mnaenda kutomba tomba huku nje, kuna magonjwa. Shida zenu. Mimi nimeamka kwa rafiki yangu mwenyewe nampikia chips masala huku na sip kakombe kangu. Shop, DM me, I will give you. Nauza mwiko, nauza uma, nauza zile ziko 2 in 1, like niko na different types from 5,000 and above, but kuna 2000 ndio inakaa kama mwiko uma hivi, yani ziko 2 in 1, unajiingiza hapo, ingine iko juu. Kuna bei ya jioni, it depends. You can just DM me, it's okay. Promote your girl. Si mnanipenda, you guys love me. Promote me. Samantha iko, Kanini iko, Mwikali iko, Syombua yuko. Promote me. Na kuna ile kukamata manyonyo, unakamata hii snatch. Taingia Instagram nionyeshe. Nitoe matiti zangu hapo nionyeshe. Snatch. Yeah.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. Mwanamke huyo aitwaye Sandra au mwite mwanamke bomba kutoka Germany, ndipo aliposema kwamba majirani, popote mlipo, muweze kumsapoti biashara yake katika biashara ambayo ameianzisha baada ya watu wa Nairobi na Germany kupata ukimwi mbalimbali. Amua kuwaelekeza kwamba lazima mnunue madildo kwake. Kuna season ya katikati, ya juu, ya chini, na kuna ile ambayo unaweka kwenye matiti unapiga shoti. Kwa hiyo majirani, bye bye ukimwi, Sandra Mwokozi amefika. Ukistaajabu ya Musa utaona ya TikTok. Aidha ni majirani, vita kubwa ingilia kati pale ambapo mwanamke huyo huyo aitwaye Sandra aamua kupigana vita na watu wa timu Yellow pale ambapo wamekuwa wakimwingilia inavyosemekana, na mwisho wa siku sasa mimi nibaki tu naangalia watu wanapeana mapenzi namna hii jamani. Mmekuja kunisupport au kuniongeza nyege? Mambo gani haya? This is too much. Mnarambana ulimi mbele yangu jamani. Napitia magumu. Mwanamke huyo Sandra amua kuwaka moto baada ya kupeana mabusu pembeni. Leo awaka moto na kupigana vita vya Israeli na Palestina, akipigana vita na akina Tifi wa timu Yellow na kuambia kwamba wamekuwa wakimkanyaga, wamekuwa wakimtukana. Kwa hiyo Sandra, mic ni kwake tafadhali.
When I was poor like you, nilikuwa sikunywi pombe. When I was poor like you, Sikuwa na pesa kunywa pombe mwaya. Sasa hivi nina pesa kunywa pombe ya shilingi nijienjoy, jimwae mwae, jiburudishe, nafsi itulie, kufa kwaja. Tomorrow is not promised. Na nikwambia mimi mjini sijakuja jana, mjini nimezaliwa hapa hapa. Wewe umekuja mjini jana unafikiri tunatoshana, tutoshani mwaya. Mimi na wewe are not the same. We can never be the same, bitch. Hatuwezi kufanana bwana. Kila mtu na shida zake, kila mtu na maisha yake, kila mtu na moyo wake. Upo nyonyo. Na mimi kama maini yangu yatauza, nina maini mengine ya kuyanunua, nitalipa, nina hela. Hatuwezi kukotoshana mimi na wewe. Ongea na shida zako, ongea na uji wako, ongea na maji yako, ongea na pombe zangu. Umesikia? Usiniletee upumbavu upumbavu. Una wivu manake mimi mtoto mdogo nimeenda Uturuki katekeza matiti. Wewe una matiti? Hata kusingiziwa hauna. Upo hapo una wivu, una hasira, kigugumizi kimekujaa. Sanda, sanda, hujui hata unaongea ama unashuta. Mwaya, mi uniwezi kwa lolote, pesa uniwezi, kimaisha uniwezi, kuongea uniwezi, uniwezi kwa lolote, kutoka pia uniwezi. Yaani mi ndo mwanamke bomba, mwanamke anaweza kuchapa asubuhi mpaka jioni na sinyamazi na siwezi hata mate. Yaani nakuchamba lele lele. Upo mwaya, mi ndo niko, mwingine photocopy na wewe ukiiga ufe. Yaani nakwambiaje, sikuogopi wewe, siogopi familia yako nzima, siuogopi na ukoo wako mzima wala followers wako. Hakuna mali utanipeleka mali, hakuna. Mimi ni tajiri. Tajiri apigwi kelele, tajiri anakumbushwa. Tena. Mi ndo niko mtoto mdogo hapa duniani, lakini hela ndo usiseme. Mimi ndo small but mighty. Ushaisikia small but mighty? Ndo mimi. Pesa nazo za bwana wangu kukaa, ndio uchawi nao, pesa nayo, maisha nayo. Unasema ti oh, so you get a life. Me I already got a life long time ago baby. Na maisha, hata wewe una maisha unaiga. Kwanza wewe mwenyewe unasindikiza wageni hapa duniani. Wenzako tunaishi, wewe unaigiza. Hey, mi siigizi mwaya, mi naishi. I am living life. Asubuhi saa hii kwetu saa ngapi? Kwetu saa hii saa 6 nanywa pombe. Wewe sasa unafanya nini? Samabani, unafanya nini? Mimi sasa nanywa pombe pesa zangu. Wewe unafanya nini? Mpikie bwana wako chakula ya usiku, sija kukupiga ngumu kafukuzwa. Mimi bwana wangu hata ashakula, sija kwa kazini, sija anatombana, sio shida zangu. Lakini wewe uko hapo unanisengenya usiku na mchana unanizoom. Kumaini na Wild Kenya, hati Wild Kenya. Enda kwenye forest. Huko ndo unafaa ukae, si hapa duniani. Umbwa wewe. Panyabuku unakosa mafanikio. Panyabuku una makele kama mzi. Unakuja kwenye address mimi mwanamke, uko na kinenda kama mende. Oh, bloody biscuit bitch. Niambia nini wewe kuma? Uniwezi. Never. When I was poor like you.
Baada ya hapo mwanamke huyo aitwaye mwanamke bomba Germany huko, ukipenda mwite Sandra Kadukula, amua kuingilia katikati na kucharaza vinavyotakikana. Hapo hapo mpira ukageuka kona. Hivi ndivyo alivyosema.
Mwakio, my sister. Mwakio is my big sister. Thank you for coming on my live. I want to tell you something. Mwambie huyo kumamake Tiffy na Wild Kenya. They abuse me every day. Tiffy jicho moja liko kwenye mkono, lingine liko kwenye makende ya baba yake. Wild Kenya was deported because she was using drugs. We cannot be the same. Wamenitusi asubuhi nzima for no reason. Yeye walinitusi. Na huyo Tiffy ashaitukana na nani? Anaitwa nani? Kiki. You see how they are falling out from your platform? Even be careful with the Tiffy, Mwakio. Tiffy ni nyoka. Alikuja live yako mpaka apake mascara, mpaka apake foundation ndio sura jicho moja na jicho lingine. Ameniambia you should sober up. Get a life. Go and fix your eyes. Fix your eyes, I will fix my life. Fix what is your problem, I will fix my problem. Tangu asubuhi nasikia kukunya, sijaona kukunya, wameniroga. Imebidi nichukue uchawi wangu hapa Mwakio. Protect me.
Bring the bag.
I'm your small sister. Mwambie Tiffy anikome. I am very bad. I'm a gangster.
Well, let me show you how to open.
Kumamake huyo Tiffy. Stupid woman. Ati go and fix your life. Fix your eyes. One eye iko kwa mkundu. The other eye iko kwa Unaniambia fix my life. What life? Mwakio alinitusi. Ule msichana alinitusi, mwambie pia akani stop it. Mwambie stop it. For no reason amenitusi. I was just entertaining my people. Normal life. Akanitukana. You see how Kiki left? Kiki kwanza ni mjinga mwingine alinitusi pia yeye. Pia huyo Tiffy ni mjinga mwingine.
Hebu mnigift. Guys, mnifollow na mnigift.
Wao hawampendi Mwakio. Hawampendi, wanamdanganya. Tiffy ni mnafiki.
Mnifollow, mnigift. Nani ako na lion?
Mnafiki mkubwa. Tiffy ni mnafiki.
Nani ako na ka lion? Lion kubwa. Ile kuna mtoto.
Stay from my life. Ati stay, ati oh, fix your life. Come and fix my pussy. In fact, ambia babako haja fix kuma yangu.
Mnifollow.
Because I cannot fix my life. I cannot. Tell your father to come and fix my pussy. Yes. Kumanina. Mwakio ambia yule mama nikome, nitamtusi mpaka. Hizo ndachana na mimi. Na huyo mwingine Wild Kenya, mwambie aende kwa Bush. Wild Kenya naye aende kwa Bush. Mimi ni msio wa 2000. Wild Kenya alizaliwa 1944. Wild Kenya alizaliwa 1944. Tiffy alizaliwa 1955. Mimi za 2004. Mwakio my sister.
Baada ya hapo mwanamke huyo aitwe mwanamke bomba kutoka Germany, aka mwanamke mwenye nyota ya kuiba mabwana wa polisi, aingilia kati na kucharaza inavyotakikana. Naomba DJ Oto Oto tupeleke kwenye mudi, twende nalo. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ukistaajabu ya Musa utaona makende ya rafumoli kwa mtandao. DJ kama upo, twende nalo. Makofi kidogo. Woto woto thank you kwa kuingiza kwenye mudi. Oh my goodness. Oh my goodness. Mambo ni mengi. Nakufa mama. Majirani. Jidwala, Jidwala, Jidwala Sandra. Na huyo mbona alikuwa anaweka fingerprint. Na hebu manimiti kidogo tuzungumze kabla tujaendelea. Huyu umempata wapi tena?
Huyu ni bwanangu from long time, ni mzungu wangu wa pili. Cop, my cop.
Ndio.
Ako na mboro ndogo. Ndio maana yake akikuja kunivisit lazima niingie live because haizi nichoma. Nilimwambia ingiza mpaka uma, anaogopa. Sasa yeah. Sasa mimi sipendi watu hivi hivi. What is ngojea. Inaitwaje kwa kizungu? Vilema kwa kizungu. Vilema. Wait. Vilema kwa kizungu.
Sasa unawajua tu kwa nini hujui vile mama?
Vilema.
Kwani una kilema hapo? Si disable.
You are disabled. No, German. In Deutsch. Disabled. Somebody who cannot function. Disabled. Translate. But I don't want you to play with my mind. Don't play with my mind. Don't do this. I can fight. Write this. YouTube. Translate. By the way, yeah, they raped me. I called police. Disable. Let me write for you. They handicapped. Me. This disable. Translate. Me by
Hana mke na watoto.
Si ana watoto 10. Sasa nifanyie. Sikiza bana, what's going on? You know disabled. Sasa wewe you are sometimes uko disabled. You don't get disabled, it's part time. Like now, you know, sometimes you're not disabled, baby. It's not you. It's this Bosskhan. Is disabled, my brother.
Unanigeuzia mpira.
Yes. My brother is disabled.
Yeah. Yaani kinataka kuumana unanigeuzia mimi tena.
My brother is disabled.
Watakuni? Ah.
Not me.
Okay,
So say sorry for talk to him well.
I know, I know. What?
Say you love him. It's okay to be disabled. It's normal life.
No, it's okay.
Ah, tell him.
You're it's okay. Be disabled.
Tell him. Ah, you are judging me.
I don't.
You hate me because I'm drunk, huh?
No, no.
West. You hate me.
I don't hate you.
Okay, tell my brother it's okay.
It's okay to be wrong.
To the no, to be drunk is disabled.
I don't know. It's too
Tell him it's okay to be disabled.
It is okay to be disabled.
But you are cool.
Na kusapoti na makofi, yani kama nimekuba mimi sio wewe usinipeleke mimi sio mlemavu kumani na hii.
Thank you.
Na kusapoti tu emotionally kinyege zaidi. Usije ukanyongwa mwa hiyo nyumba. Ngoja nipige makofi anywe kama nimemshukuru.
You are a very good man. God bless you. But I feel like Kutombo.
I don't know.
Kutombo is to knock me. I want somebody to fuck me until to put me in the ceiling. You understand me? That's okay. Okay. I know you don't have the borrow. Okay. No problem. Drink, eat this, baby. I love.
Hebu ingia WhatsApp Sandra, ingia WhatsApp then urudi una echo.
No, acha nikutumia mboro ya Papsta.
Ah, kumani na unatumia mbora ya mwanaume kwa nini wakati mimi ni mwanaume?
Papsta nimeona mboro yake, ngoja nikufuadie.
Sandra, ingia WhatsApp then urudi.
Ah, acha nikufuadie mboro.
Kumanyoko hii nina video zote sitaki cheka.
Ah, nakufuadia mboro.
Una echo.
Kuna echo.
Si watu wa kuambia hapa.
Angalia hiyo mboro nimekutumia.
Sitaki.
Wacha ninge WhatsApp basi. Sasa nifanyeje
Ingia WhatsApp urudi una echo.
mimi na echo.
Hamsikii echo? Haki polisi naye amepitia magumu jamani.
It's okay. Echo ishaitoka kutumia mboro. Umeona mboro?
Mimi naona mimi na mboro ya wanaume 7 kwa hii mtandao unaniambiaje naone mboro ya mwanaume mwingine? Ngoja ni focus na chai. We mi.
Ah, baby, kiss me here if I'm not disturbing you.
Yeah.
Everything is fine. They give me depression. It's okay.
Then
Amekukisi.
Baby, this is my baby. My baby. That's my baby. Amenipa pombe alcohol.
Kwani uko kwake au uko kwa yuko wapi?
Sasa niko hawezi nitomba na tamboro sasa mimi.
Sasa itakuwaje na sasa umefuata ni kwake si hana familia au?
Si nimeenda kutija ananitia vidole vizuri lakini kunitomba hawezi. Vidole anajua kazi like anafanya hivi. Baadaye Bosskhan, wacha nikwambie kitu. Wewe ni mzuri wa kunyonya.
Eh?
Wewe unaweza nyonywa. Unaweza tombwa. Alafu wewe ni mzuri yani unaweza nyonya mtu mpaka kinembe mpaka mkundu. Baby, you know mkundu. Sometimes me I have like depression, sometimes I don't know what's going on. I can't.
Na kwa nini ulikuwa unaarisha Sandra? Umesema kwamba unaarisha ghafla.
Kwa mkundu.
Ah.
Nikalibaka. Niko chat. I want to go to the police station.
Na anampigia Sandra.
who is calling you?
Somebody is calling. They want to tomba mkundu.
Eh.
They want to knock my mkundu. My ass.
Majirani, tumalize hiyo live goal iko hapo juu ni focus vizuri.
They want to knock my ass. I say no. They call me every day.
You are police. I need to go.
I so
Ah, it's police case.
police case.
Because they rape me.
When they raped you, then
They want to rape me. They don't. They want. So I need to report in advance. I say no, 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 no. Huyu polisi naye ataniacha mimi, hata nimepata juzi, sasa tafanyaje? Baby, you hate me.
but you
I'm what? I'm dramatic.
no, you are
Go and sleep.
Si kweli wazungu wanapenda watu wenye drama drama, fujo fujo namna hii.
Hug me. Hug me. I'm going through so much in my life. I was in the hospital. Hug me. I'm going through so much.
fighting me.
Yeah, hug me. I like this. Oh my goodness. My life is, you know that. Yeah. Sasa tafanyaje? I can't deal with everything.
Sasa umehama, si mimi nilikuwa najua unapenda wanawake tena. Umehama tena ghafla.
Mimi ni lesbian party time.
Ah.
Wacha nilete baby my girls. Ui.
Eh.
Mzungu. Sasa utanifanya nifukuzwe. Sasa mimi naenda wapi? Nishaelewa sasa nyumbani.
Yo, maisha na mambo mengi sana. Sasa maje ndio chai imeishia hapa. Mimi sina bado siongea vitu vingi.
Vitu gani? Ongea kunihusu. Unamjua MC Ray?
Ah ah.
Bado next ananitompa.
Na mbona umeingilia vita ya Mashiri na mzungu? Unamtaka Mashiri?
Mamake ule mzungu mzungu. Sorry for that. I have to shout because they cannot, they are deaf. Kumamako mzungu nimeshuta, utanikimbia.
Mm.
Sorry. Kumamako wewe. Hata nani? Panya. You see, my friend has girlfriend, ex-girlfriend. And then the ex-girlfriend go on live, put the video for kissing.
Okay.
Oh, you're a cheater. Wait, mzungu, let me.
Guys, tap tap the screen. Sandra umenyamba mpaka nimesikia huko.
Lazima ninyambe.
Hauna break, hauna break kwani?
Baby, this mzungu is like you, white, from USA.
Okay.
Post video of my friend is illegal. Legally. We go to police immediately. What the fucking shit? Then he said, oh, you know, blah, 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 blah. Ah. I said, nah, I cannot do that. No. Then the Mzungu is from Russia. She has agape teeth.
Sasa nashindwa kufoka. Unaona sasa mambo kama haya.
Ah, inaitwa agape.
Hiyo live goal utaimaliza Sandra, unajua nimefokasisha.
Manina, unafikiri mimi ni maskini? Nitakunyambia hapa. You see, this one Bosskhan with the agape teeth, the desire, they are dead. Ah, ururu.
Corporate unanicheka.
Sasa nifanyeje?
Mbona unanyamba nyamba ovyo?
Sasa nimetobwa mkundu jana sana.
Au zubula.
Waniuliza vidole vya mkundu. Baby, it's okay. I know sometimes I make problem, but I'm for the future. I am there. Yaitwaje? Mi ndo niko kwa kizungu. I'm there for the I'm there for mi ndo niko.
Eh?
Andika English, you tell me.
So you are there to stay au?
I'm there to stay up for you.
Eh.
Kiss me here if you don't hate me. Kiss me.
Unajua nimefurahia wakati mmemtia nyege hapa bure.
Hapo sasa. Mimi nakwambia wazungu wanani adore. Adorist.
Sasa Sandra, naomba ni focus mute sasa.
Baadaye Bosskhan wewe ni mtu mzuri wa kunyonga na yeye. Naweza nyonga na yeye 5 days non you see this one? Okay. Sasa ni mute. Sasa naongea na mzungu. Acha tukisiane sasa nifanyeje? Bye.
Mambo ni mazito. Majirani mliopo hapa mko wengi. Naomba muweze kuingia kwa bio yangu hapo juu. Kuna neno ukigusa kwa jina yangu hapo juu hapo utakuta neno imeandikwa live event. Click live event uregister. Ile ya mwanzo niliidelete, ile ambayo mnaijua niliidelete, nimeweka mpya leo leo leo. Naomba uclick hapa juu ukaregister tafadhali. Register tafadhali. Click on my bio live event then register. Ipi? Ingia sasa hivi hapo juu utaona. Ingia hapo juu utaona. Ile ya mwanzo nilishaidelete. Ile ya mwanzo nimedelete, hii ni mpya tafadhali. Click on my bio utaona pale live event then una join. Ni free ya, ni free kabisa, ni free ya. It's just a reminder. Ngoja niingie kwenye mudi ya chai tukifocus kidogo kabla Sandra hajaja.
Somebody na sio kutumbwa. Huyu ana tamboro sasa mimi ni Nasikia nitombe mpaka na maadui wanitombe.
Paka faka. Eti big screen, big screen, big screen. Big screen wewe unaijua? Digi digi wahedi. Sandra huku anatikisa matako huku mzungu ametoa tarimbo ananyonya. Unaona sasa kinachofuata? Anampanua mbele ya watu hapo, usishangae wakatombana hapo hapo. Ona mambo kama hayo. Unaona? Kuna big screen. Unafikiri mzungu hana moyo? Lakini mimi napita wapi? Napita mazito kwa hii platform.
Niko WhatsApp, I'm sorry for that. Give me the... It's okay, give me my... Mimi huyu mzungu You got the dollars because of Fanta. Coca-Cola. Kumaliza. You know what?
Sio kani suspended, ngoja kidogo. Aidha majirani, mambo ni mengi. Hayo ilikuwa ni matangazo machache kutoka kwa mwanamke bomba, ukipenda mwite Sandra au Sandi kutoka Germany. Mambo ni mengi, masaa ni machache, tukifocus majirani, tupate matangazo ya Rishkamunge ndani ya nyumba. Rishkamunge, pokea mic.
So, kuna huyu jamaa mmoja ambaye ako hapa TikTok, nimejaribu kumchukia nikashindwa. Hata kama ana serve chai yangu, lazima nitaenda pale nisikize na nicheke. Who hates majirani? Nimepitia comment section fulani, sijui alikuwa live wapi, and nikaona negativity and I'm like, nyinyi kwani nani huwatoa stress wakati mko na depression? Kwani mnafunguanga live za kina nani eh? Aki Mungu aongezee majirani miaka mingi because he is our stress remover. Najua mtaanza kuandika ujinga hapa kwa comment section, simutaki, but hey, majirani, hey, Bosskhan, are you thinking what I'm thinking?
Hapo hapo ni makofi kwake, tukiendaga makofi jamani. Majirani, asanteni sana. Rishkamunge pia, hata kama we ni mwizi, na kushukuru sana. Mungu akupe afya tele, afya njema. Uzuri wa Kenya tumefunguka, kuibiwa ni ngumu, lakini nashukurani na kushukuru sana kunipa maua yangu kabla sijafa. Thank you so much.
Kunazidi kuchangamka, kunazidi kuwaka moto pale ambapo majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Nyakundi alikuwa ametoka Kisii na huku akimpepeta msichana mmoja ambaye apo kwenye nyumba ya kitajiri, akutana na kijana wa Kikisii, kijana ambaye amebeba tarimbo, kijana ambaye amejua kufyeka nyasi, akambutua mpaka kasahau wazazi wake, akasahau kilichomleta town. Kiujumla, Wakisii popote mlipo, uchawi wenu umejulikana. Wakisii karibuni sana.
Mkisii akatoa suruali, nikaona msombolo kubwa, nikashtuka. Unajua hapo nilikuwa kasichana kadogo, sikuwa nimetembea tembea kwa misombolo, nikaona kuna kwanga na refu, kuna kwanga na fupi, kakonde, nono. Nilikuwa tu nimelala na mwanaume mmoja. Sasa venye niliona msombolo ya Mkisii, alafu ni ule Mkisii ametoka Kisii amekula mapera. I think hiyo huko ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuandikwa kazi. Ni ule Mkisii ametoka ushago akisimamisha msolomba, yani inasimama mpaka msichana unashituka. Akaniambia Gaki, usisituke, Wakisii na Waluhya wanaelewana kwa adamu. Mimi nikamwambia kaka Nyakundi, mimi sijaiona kitu kubwa kama hii. Akaniambia Kaki, utatoka kwa anti yako ukuje unifanyie hivi Kaki, na venye nakupenda. Mimi nikashtuka nikamwambia aki Kaki, mimi sijui kama nitawezana na hii kitu. Alafu nimeogopa, alafu si unajuanga venye tusichana tuushako tunakuanga sijui, yani huyo ndo. Sasa huyu Mkisii akaanza kunitoa bra na mkono mmoja, akafungua matiti yangu ilikuwa imesimama tu, bado iko imechokorwa chokorwa sana na wanaume.
Hey.
Akaona matiti yangu imesimama, akafanya tu hivi, kaki chimbereji chimbereji umuruyeji. Nikashindwa huyu Mkisii anaongea Kikisii nini? Sasa huyu Mkisii venye aliona matiti zangu zimesimama vizuri, akaanza kuzinyonya, akazinyonya, akazinyonya, akazinyonya. Unajua mi nimeogopa, nimeogopa tu kabisa, natetemeka juu nimeona msombolo kubwa. Sasa huyu Mkisii akaweka taa ingine, kuna kuwa na taa ingine ya blue kwa bedroom yake ilikuwa na taa ya blue. Akaniambia Kaki, tani ya kupigana tarimbo. Mimi nikaenda kwa kitanda. Jamani, hiyo story tutaendelea nayo baadaye.
Baada ya hapo, msichana huyo aeleza kutueleza mazuri zaidi ya namna msombolo ulivyofanya kazi. Vita vyaingilia kati matiktokers wa Mombasa, karibuni sana. Mwanaume mmoja aitwaye Brice kutoka Mombasa, baada ya kuingilia wanasiasa mbalimbali, majirani yasemekana. Ooh, thank you so much. Baada ya Bruce huyo kuingilia wanasiasa mbalimbali, inasemekana kwamba 2024 kama mnavyojua, watu wengi waliamua kumkamata, wakiwemo wale ambao waliamua kumwingilia mwanaume huyo aitwaye Bruce, wakamwingilia huku wakimng'oa meno kama mnavyokumbuka, huku wakimtoa. Hii mambo ni nzito, ngoja nirudie tena kwa sababu nimeombwa sana hii habari niilete. Inasemekana kwamba bloga mmoja ajitokeza na kuanza vita na wanasiasa kutoka Mombasa. Inasemekana kwamba 2024 mwanaume mmoja aitwaye Bruce alikuwa akiingilia wanasiasa mbalimbali na kuwatukana matusi ya nguoni. Majirani amerudi baada, mnakumbuka kwamba aliwahi kuingiliwa wakamtomba mkundu wanaume zaidi ya 20 huku wakimng'oa meno. Mwisho wa siku mambo yakabadilika, watu tukajitokeza tukasema hapana, mlikuwa mna uwezo wa kumpeleka kotini na mkamshtaki bila kumfanyia kitendo ambacho mmemfanya. Aidha ni majirani, baada ya muda mrefu kijana huyo baada ya kupona amerudi kama kawaida na kuanza kutusi viongozi without reason. Sasa basi, sisi ambao tuliwahi kumtetea tunasema popote ulipo Bruce, this time around wakufanyie times 3 times 2, kwa sababu asiyesikia la mkuu huvunjika Guu. Kuna mambo mengi ya kuikosoa serikali au kukosoa wanasiasa kwa njia nzuri bila kuwatusi na kudhalilisha familia zao. This time around wakikufanyia times two, hakuna mtu wa aina yeyote ambaye atajitokeza kuja hapa kukutetea. Naomba haraka haraka tupate ushahidi.
Bruce unafanya makosa, Bruce unakosea. Kama kuna mtu ambaye yuko karibu na Bruce, amkanye na amwambie na kabisa kuwa anafanya makosa. Wale ambao walimtetea last time, sijui watu wa haki gani, haki za kibinadamu, baada ya Bruce kufanywa vile, naomba wamkalishe chini, maanake ile tabia aliyofanywa nayo kule inaweza mrejelea tena. Kuwa blogger haimaanishi kuwa unafaa uwe na matusi, utukane viongozi ama utukane mama wa watu. Last time alimtukana Abdulswamad pamoja na familia yake, kilichompata ni ule mkuntu kuharibiwa. Umenielewa? Na pale anapoelekea na huku kutukana na viongozi, Makente nayo pia yataharibika. Kwa blogger, kama wewe ni blogger na unaona kiongozi hajatimiza ahadi kwa wananchi, toa zile facts, zieleze, ziseme vizuri bila matusi. Blogging is not insulting. Unaweza andika points zako vizuri kwa kimada na usitukane mtu na watu wakakuelewa. Wewe ukishika simu tu kwa vile waambua ni blogger, basi waanza kutukana, mama Zamzam ni mnafiki, sijui mama nani ni mnafiki. Ukifanya kazi vile lazima una what is that? Alafu ukija ukipelekwa mahali ukipigwa vitu huko uje hapa useme oh, walinivurujua wakanifanya. Hapana, saizi hakuna mtu atakayekutetea. By the way, hakuna mtu atakayekutetea. Wale ambao walikutetea last time ni wakukani. Kile kitendo hatusemi kuwa ni kizuri, lakini kinaweza kukurudia. Maanake watu wanakuangalia, usione hauambiwi ukaona watu wanakuogopa, watu hawakuogopi. Kama
Bruce kama mimi ambaye pia nilitetea kwa sababu sipendi kuona mtu anaonewa, but this time around umezidisha, umezidisha, umezidi, umerudi tena kutukana mama mtu mzima mwenye familia yake, hata kama ni kiongozi, na kuja kumdhalilisha kwa mtandao. Safari hii hata ukikubaka masikio, we don't care, kwa sababu siku umeng'olewa meno, umeingiliwa, haujifunzi tu kufunga mdomo na kufocus na maisha yako. Wachana na maisha ya viongozi, wachana na maisha yao. Kama kuna namna ya kuwazungumzia, hakikisha kwamba unaongea kwa njia ya heshima na adabu kuliko kudhalilisha watu na familia zao. Mwisho wa siku, this time around inasemekana kwamba watakuingilia bila mafuta kumani na hii. Wewe umeshang'olewa meno na bado unakuja una focus na watu wengine hapa. Sandra, unasemaje na wewe huko? Unanidistract. Emu unmute. Unmute.
Unmute, it's okay.
Ulikuwa unasema
Anakuwa anamtaka Gavana Panisha. Ni gay. Anatombwa mkundu mpaka kwenye mdomo huyo mwanaume. Wacha apige basola mkundu apate adabu. By the way, popote ulipo wacha wamtombe wambikiri mpaka kwenye masikio. Nishachoka. By the way, wakutombwa atombwe, wakufanikiwa afanikiwe. Alitombwa akapata pesa za kulipa rent. Wacha sasa atoboka kwa masikio. Mimi mwenyewe nimetoboa mkundu na shuta usiku na mchana silali. Sikunywi. Mavi hayatoki. Sijui na hara nikishuta na hara, sijui. Kutoboa mkundu is not easy. Is for the big people. Ni hali ngumu, hali mahututi. Yaani mkundu unauma. Bosskhan mkundu ni mchungu. Alafu mkundu ni kama kuna pilipili. Ukitoboa mkundu unasikia moto moto. Huwezi ku
Sandra, au maneno si unataka kuniangushia akaunti tu ndo hali ya, yani maneno mazito namna hii.
Mzungu ashanikimbia sasa nifanye hivi.
Na unajua mara nyingi wewe ndio unaniangushia akaunti sometimes.
Nimebaki na acha nipige bwanangu basi niwaambie niko na depression. Nipige bwanangu na depression.
Na Sandra, let me ask you before tuendelee. Sorry kukuuliza hili jambo. I'm sorry for that.
I know what you want to ask. I went to therapy for maunga.
Sio pombe.
Mimi na pombe nimerogwa. Nilienda therapy because of maunga. Nilikuwa natumia maunga. Nilikuwa nalipuka usiku na mchana. Niache pombe nitombwe mkundu nibakwe.
Halo, wacha kunibaka marafiki zako Bosskhan. By the way, hata pia wewe ni mbakaji, utakunibaka. Niache. By the way, hakuna yani, hata ule monster anataka kunibaka mimi sana. Wewe. Who are you? Who you think you are? Mimi hata wacha hey! Wachukuja waju yaji, mimi napenda kubakwa, napenda kutombwa, napenda kubikiriwa. Wamenibikiri mpaka masikio. Sasa
Mara sita. Itakuwa lini kitu kakua kuisha? Mimi nimekasirika.
Ulikuwa usiku wa utulivu na amani ndani ya mtaa wa Kahawa Sukari hadi pale kilio cha Beryl Ouma kilipovunja utulivu wa alfajiri. Usiku huo Beryl, mke mchanga mwenye ndoto kubwa maishani, alijaribu kupiga kelele za msaada, lakini msaada haukufika kwa wakati. Kati ya saa 10:54 alfajiri hadi saa 11:30 alfajiri, Beryl inasemekana alipiga simu kwa baba yake, mama yake na kaka yake, lakini hakufaulu. Baadaye rekodi za simu ndizo zingekuwa ushahidi wake wa mwisho, ishara za mwisho za mwanamke aliyenaswa ndani ya nyumba yake na ndani ya ndoa yake.
Wa alaikum salam Fadhili.
Baada ya muda mfupi, simu ya baba yake iliwaka, lakini alipopokea sio Beryl aliyekuwa anazungumza, ilikuwa ni mume wake Laiku Osuri.
Nikapiga tena, nikapiga tena, nikapiga namba ya msichana yangu, ikachukuliwa na ile msichana. Mimi nasikia anauliza nani hiyo anapiga simu, anamwambia ni baba ya Beryl ndio anapiga simu, umueleze Beryl yuko na daktari. That's what he told me.
We mzee, kaa kimya kidogo. Huyu Sandra, yani nimeshindwa kufocus. Nimeshindwa kufocus guys. Hii chai energy inaniangusha, energy inaniisha. We Sandra unaongea na nani?
Bosskhan, ushaitombana na mwanamke kinembe kwenye mkundu?
Eh?
Ushawahi tombana na mwanamke kinembe kwenye mkundu? Mwanaume huyu alishainitomba, hana makende, hana mboro, ana mapumbu. Mimi by the way,
Ah ah. Ehe.
yani mwanaume hana makende, hana mboro, yani mi depression imenipata. Wewe ushawahi tombana na mtu ako na inaitwa postmortem monotony.
Aki winter imeanza mapema sana. Unajua ni mko winter huko kwenu.
Postmortem monotony.
Sasa postmortem kwani unaenda kupima aliyekufa au inakuwaje?
Postmortem monotony, yani hawana mboro, hawana. Ngoja usikie. Kumamako wewe mwanaume umetombana na mboro yako ndogo ya takataka. Unanipigia motherfucking biscuit, unanipigia simu. Drop it.
Hebu hapo. Acha ufala yeye.
Kumanina stupid man. Wewe umetombana usiku na mchana.
Kumanina mwenyewe.
Saa hii asubuhi unatombana.
Who are you?
Who are you?
Fuck you.
Fuck you more baby. Hiyo Kenya nikifika niko wapi zinatombwa.
Wapi?
Wewe umeniacha lazima nitombwe.
Watomba sasa.
Natombwa.
Basi hata leo nikatombane mimi pia.
Pia wewe katombane mtakwama motherfucking. Kwani wewe ni chizi?
Eh.
Ongea na pombe zako za shilingi 100 100, mimi siwezi. Kata hii simu. Bye. Nishamkata. Yaani mnatombana lakini mzungu wangu ameenda wapi? Unajua mzungu nika msinipigie simu sasa niko busy. I'm a busy woman. Thank you for that. Sasa kisha nikwambie Bosskhan.
Nimestopisha kila kitu because of you.
Wanaume kwa matende madogo. Hawajui kutombana sababu unajua mimi napenda makende makubwa. Yaani nataka uwe na kende kende.
Ukinitomba nasikia kende kifanye kocho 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 kocho. Lakini kama una kende ndogo mimi sipendi.
Na wewe pia na una kipocho manywake kinye sentimita ngapi, ukubwa gani?
I think ni 180 centimeter.
Eh?
180 centimeter.
Hiyo ni shimo la tewa.
Is normal. Sina bana in out na breathe in, breathe out. Sasa sai nakwambia mi ni wacha nikwambie, juzi kidogo mwana mwingine atoka mkundu. Akaja kutoka mkundu kaambia mzee mkundu.
Unaenda lini Kenya?
January 13th.
Sababu ukibaki mwa hiyo Germany na hiyo winter utachanganyikiwa.
Naenda kutombwa. Mi napenda kutombwa, nasikia kutombwa, nasikia yani mtu anibake. Bado unajua girlfriend wangu mpya MC Ray. Nataka ninyonye mpaka matiti, mpaka kinembe, aninyonye mpaka mkundu. Yala sita kutombwa jamani. Nishashuta sasa nifanyeje?
Na huyo mzungu amekutoroka au?
Sasa nakupigia simu simita mtusi. Si unajua mimi ni drama.
So yuko kwako, si ndio?
Ando lazima haja nitombe. Mimi siendi kutombwa na wazungu kwa nyumba zao.
Na je, mume wako pia ule mume wako wa kweli akiona?
Mwanangu ako Spain anatombana, kila mtu anatombana, tuko
Kwani haoni hafuatilii kinachoendelea kuhusu labda?
open relationship.
Ah.
Bwanangu hata mboro hana, alitairiwa juzi. Akiniambia baby nimetairiwa ndo nikutombe. Afanikiwi. Mboro isimami. Nikamwambia go home. Mimi sipendi unafiki. Mimi sipendi unafiki kwa maisha yangu.
Hiyo ni chupi ya blue.
Green.
Kwani wewe ni CCM?
Lakini Bosskhan ni mzuri, wewe unaweza tombana na mtu kisawa. Yani unaweza, oh my God. Bosskhan unaweza nyonga na mtu kisawa sawa, unanyonga jamani mpaka nasikia mishesho. Block the mzungu. Yani Bosskhan sasa unitombe one day for free. Sitakutangaza. Nitavumilia.
Haki dunia na maneno, Mungu ni yo yo, kumbe unajua tatizo ni nini? Eti sitakutangaza.
Nitakuvumilia. Sasa sitajua shida zako.
Eh? Si utafenti wewe, unafikiri mimi ni akina Steve mimi?
Nataka ni faint. Steve ako na mboro. Babs ako na mboro ndogo. Mboro kama kijiti. Mboro kama hii kidole cha mwisho. Nimechoka. Mwanaume ana mboro. Steve ako na mboro lakini kutombana juu.
Na sina Geoffrey ulikuwa naye kimapenzi ilikuwaje?
Anajua
Si sema mshae kuonjana.
sina muda, sina muda wo. Muda, sina muda eh.
Kumbe message uliipata, now I know.
Sina muda wo. Sina muda eh. Ushasikia hiyo nyimbo? Napenda hiyo nyimbo wewe. Lakini si kutombwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.